Kwa jicho langu hii movie ni nzuri sana, ngoja nikufungue akili kisha utanijuza kwenye comments hapo chini unaionaje. Kipindi rafiki yake na Kidawa anastuka na kupigwa na butwa baada ya kumwona Mr. Upara Ndevu Mchongoko ndiye msaidizi wa Baba Sele. Kulikuwa na story behind ikizungumzia sponsor wa huyu bidada ambaye ni rafiki wa Kidawa. Sasa nafikiri huyo sponsor ambaye anazungumziwa hapo huenda ni sponsor wa Kidawa na hajajua kwa sababu wote ni wale wale. Je, ni kwa nini? Huku mbele kuna mambo mengi sana nitakujuza. Sasa kumbuka hapo awali huyu bidada alikutana na Mr. Upara Ndevu Mchongoko na akamwomba namba. Ghafla simu ikaita kwa bosi wake alikuwa anampigia wai kazini kabla mwamba hajasave, then zile namba zikafanyaje? Zikayeyuka. This time face to face akiwa ndani nyumbani kwa Baba Sele Mr. Wheelchair, huyu msaidizi anakutana na nani? Na huyu bidada ambaye mchana alikuwa amepewa namba, then akajisifu kwamba mimi na vitu vingi, wewe unajua hivi na hivi, skendo zikawa nyingi, sawa eh? Sasa unadhani ni kipi ambacho kinakwenda kumfuata baada ya kuonekana kwamba alimdanganya bidada kwa yeye na mapesa nini hivyo, then kumbe ni mtu wa kawaida sana na kazi zake ndo kama hizi kumsaidia huyu Baba Sele Mr. Wheelchair kuweza kufika somewhere na kuomba msaada na hatimaye maisha yakaenda. Hivyo kinachofuata hapa ni huyu Mr. Upara Ndevu Mchongoko kuweza kushushuliwa ipasavyo. Na kama akishushuliwa huyu Mr. Upara Ndevu Mchongoko atabaki kuendelea na kazi hiyo ya kumsaidia Baba Sele au itakuwaje? Kwa maana kupitia fedheha ambayo ataipata, sina hakika kama ataendelea na kazi, but possibility ya kuendelea na kazi ipo, kwa maana analipwa mshahara na Kidawa na alitafuta na nani na Kidawa, na kuna kitu ambacho anakifahamu kuhusu ulemavu ambao Baba Sele anao. Kibaya zaidi, mateso mazito ambayo Baba Sele anayapata yanaonekana furaha kwa mkewe Kidawa pamoja na Brai ambaye ni mtoto wake wa kiume ukiachana nani na Sele. And kuna mambo ya kuzingatia ili uweze kunogewa na hii movie. Naomba utege sikio ni kupasha ubongo ipasavyo. Ipo hivi. Kidawa na mme wake Mr. Wheelchair wapo na watoto wawili wa kiume, kuna huyu anaitwa Sele na mwingine anaitwa Brai. Sele anampenda sana baba yake na kumsaidia panapo shida. Haitoshi, hata chakula yupo radhi kukificha ili babaye apate kitu kinywani, maana mama hampendi na anampatia manyanyaso makali ambayo yanaambatana na njaa ndefu ambayo huwa anapitia. Tukija upande wa Brai, yeye na mama wapo kitu kimoja, kazi yao ni kumtesa Baba Sele bila huruma, maskini ya Mungu jamani. Japo kuna wakati Sele akikaa na Brai huwa anamuuliza, hivi kwa nini unafurahia haya mateso ya baba? Then Brai anamjibu tena kwa kejeli sana, na sio kejeli ya kawaida, ni kejeli ile ya ukakamavu kwamba kwani wewe huli ukashiba hapa nyumbani? And nafikiri umeona huo mgawanyiko eh? Sasa tukija upande wa Mama Sele, yeye kazi yake ni kudanga masaa 24 na wapo timu kadhaa ambapo kwa sasa wametambulika watu watatu, yaani Mama Sele, kuna huyu bidada na huyu rafiki yake Madam Chibonge aka bosi wa kutafuta masponsa. Kula kwa familia zao kunatokana na kazi ya kujiuza hasa kwa upande wa Kidawa. Then concept ya kuzingatia ni hii hapa. Ni kipi chanzo cha Baba Sele kuwa mlemavu au mpaka anafikia hatua ya kuwa mlemavu? Na ni kwa nini ama kwa namna gani Kidawa mkewe anahusika katika hilo? Kwa sababu amesimama kipaumbele kuweza kumnyanyasa. Haitoshi, huyu Brai anayesimama upande wa kumnyanyasa baba yake ni mtoto wa Baba Sele kweli au kuna kitu nyuma ya pazia? Kwa sababu tabia za Kidawa ni kudanga, huenda huyu mtoto sio damu ya Baba Sele. Na haya matendo ambayo Brai anayafanya na kuyaonesha mbele ya baba yake na mdogo wake, mimi tuseme labda kaka yake Sele, hayana mvuto kwa kweli. Kuna wakati nafikiri huenda walienda kwa mganga na hatimaye wakamroga Baba Sele. Je, chanzo cha hawa kufanya hivyo ni nini? Nafikiri mbele tutajuzwa zaidi. Then jambo jingine, huyu Mr. Upara Ndevu Mchongoko alihusikaje ama imekuwaje mpaka akapewa kitengo cha kumtembeza Baba Sele mtaani aweze kuomba chochote kitu kutokana na maagizo ya mkewe? So nadhani mpaka hapo umepata connection ya story kwa ufupi. Hivyo nafikiri next episode nitakapokuja hapa na analytical review unaweza ukaelewa zaidi ya hapa ambapo nimekujuza. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review ambayo imeambatana na analytical review ya whole story kwa ufupi kuhusu series hii ya Baba Yangu Mlemavu. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni wewe kuweza kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Mweusi Family mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi, hasa kwa wale ambao ni wageni na Kibox Media, lakini pia ni wageni na series hii ya Baba Yangu Mlemavu ambao ni mpya.
This time ina 3 episode, yani ina episode 3. Nafikiri ndio muda kwanza imeanza kuchangamka. So hebu take time, nataka itazame huku kwa account ya Mweusi Family ili next time ukija hapa uwe umeelewa zaidi. Nitakapokuwa na kunoa ubongo uwe unajua kwamba kuna ABCD ambazo nimezipata. After saying so, sasa tuende kazi. Binafsi nimeumia sana baada ya kuona mateso na manyanyaso ambayo Baba Sele anapitia. Hakika kuna watu wanapitia hayo, wanapaswa kupewa kipaumbele, maana hao ni watu kama sisi. Muda huo roho ngumu ya Kidawa na kundi lake lenye tabia za kudanga hakika linanipa hasira. Ngoja ipo siku Baba Sele akipona atasimama kitawaramba ipasavyo. Huyu Brai sijui kwa nini hana utu kwa baba yake, ila swali kubwa ni kwamba kwa nini anashindwa kujifunza kwa Sele? Hapa kuna ujumbe kwa watoto wanaopatikana kwenye jamii zetu, ni vibishi, yani kuna watoto havielewi, dawa yao ni kuchapa mboko tu. Finally, naomba kaitazame series hii kwenye akaunti ya Mweusi Family. Wewe search tu babangu mlemavu itakuja, au ka search Mweusi Family then account utaiona, kaitazame hapo, then ukija hapa mimi nitakunoa ubongo kwa kina, kwa sababu hapa nimekupa story nzima kwa ufupi. Ambacho napaswa wewe ni kwenda kujinoa ubongo zaidi. Punde nikija hapa uwe ndindindi, yani unaelewa ipasavyo. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.